Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitataja japo kwa uchache hatua mbalimbali tena za makusudi zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania na kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa Spika, wenzetu wa China wanao msemo usemao "empty talk harm the country", ambao kwa tafsiri sio rasmi ya Kiswahili unamaanisha porojo hudhuru nchi. Msemo huu uliotumika sana kipindi Uchina inaingia katika maboresho ya kiuchumi miaka 70 na 80 chini ya kiongozi wa kipindi hicho mwanamageuzi Deng Xiaoping ulilenga kuhamasisha uchapaji kazi kama ilivyo sasa falsafa ya serikali ya awamu ya tano ya hapa kazi tu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi kinachokaribia miaka 3 sasa, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amedhihirisha si tu kwa uzalendo wake kwa taifa, lakini pia katika kusimamia mipango ya maendeleo, lakini pia kulinda rasilimali za taifa kwa lengo la kuwanufaisha Watanzania wa kizazi kijacho, kilichopo na kijacho. Kwa kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais, naomba nitaje baadhi tu ya maeneo ambayo yanaakisi moja kwa moja juhudi zake. Moja ni kujenga ari ya kufanya kazi. Mbili ni kuimarisha nidhamu, uadilifu na uwajibikaji ndani ya utumishi wa umma na kukemea uzembe. Tatu, kuendesha vita dhidi ya rushwa na ufisadi kwenye taasisi za umma sambamba na kuanzisha mahakama ya ufisadi. Nne, kuimarisha ulinzi wa rasilimali za nchi ikiwemo madini na maliasili. Tano, kufufua shirika la ndege la Tanzania ili kuimarisha usafiri wa anga na kukuza sekta mtambuka zikiwemo utalii, afya na kilimo. Sita, kujenga reli ya kisasa kiwango cha kitaifa, kimataifa SGR. Saba, kuendeleza ujenzi wa barabara zikiwemo barabara za juu flyovers. Nane, kununua meli ziwa Nyasa, ziwa Tanganyika na ziwa Victoria na kuweka vivuko vipya Lindi, Kitunda, Kigongo Feri, Ukerewe na kadhalika. Tisa, kujenga vyanzo vipya vya umeme kama vile mradi wa kuanzisha kuzalisha umeme wa maji megawati 2100 katika bonde la mto Rufiji. 10 ni kusambaza umeme hadi vijijini sanjari na kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ya awamu ya tatu ya mpango wa REA ili kufikia lengo lililokusudiwa. 11, kutekeleza mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga hapa kwetu Tanzania. 12, kuimarisha huduma za afya hususani upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya pamoja na ujenzi wa vituo vya afya na hospitali za wilaya. 12, kutoa elimu msingi bila malipo kwa watoto wa Kitanzania. 13, kuhakikisha miradi yote ya maji inayotekelezwa inakuwa na ubora yenye uwiano wa thamani halisi ya fedha pamoja na kukamilishwa kwa miradi hiyo kwa wakati. Na mwisho, kuimarisha kilimo, ushirika na bei za mazao ya biashara.